Mtazamaji, juhudi za kuwahifadhi wanyamapori walio kwenye hatari ya kuangamizwa katika hifadhi ya wanyama ya Maasai Mara zimepigwa jeki baada ya walinzi 40 waliopokea mafunzo kupitia ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo kupelekwa katika hifadhi hiyo. Maafisa hao waliopokea mafunzo kutoka taasisi ya mafunzo kuhusu wanyamapori huko Manyani wamepewa jukumu la kuwalinda vifaru weusi na pangolini na pia kupunguza mizozo kati ya binadamu na wanyamapori katika hifadhi hiyo.
Akiongea wakati wa sherehe ya kuwakaribisha maafisa wapya katika mbuga ya wanyamapori ya Orpua, afisa mkuu mtendaji wa kundi la uhifadhi wa mbuga hiyo Stephen Kisotu alisema kando na kuwalinda wanyamapori, maafisa hao watakuwa na jukumu la kukabiliana na wawindaji haramu wa wanyamapori na wakataji miti iliyo kwenye hatari zaidi kama vile mkangazi mwekundu na msandali.
Wildlife security, to provide also security to communities and also to visitors, so that the visitors who visit the Mara and Kenya are safe, and also specifically targeting on endangered wildlife.
Kisotu alifichua kuwa takriban walinzi 400 wa wanyamapori wamepewa mafunzo katika miaka kadha iliyopita. Baadhi ya walinzi kutoka jamii hiyo waliofuzu hivi majuzi katika taasisi za shirika la huduma kwa wanyamapori hapa nchini walielezea matumaini kuwa walikuwa tayari kuwalinda wanyama na mimea katika mbuga ya Maasai Mara na pia kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa wanyamapori.
Hata wasichana wanaweza fanya kitu, maana tukiwa kule Manyani wengi wenye wametoroka ni wanaume.
Naelimisha community kuhusu yale ambayo tulienda kufunzwa huko Manyani na umuhimu kuhusu mazingira, kuhifadhi wanyama na pia umuhimu ya kulinda wanyama wa pori. Kutrainiwa pia kwa sisi inasaidia community kwa creation of employment opportunity.